Hello, mambo vipi, mambo ni aje? Yes, it's a girl, it's a mom hapa kama kawaida, and of course today it's a new week but also it's a new month. Lakini tumalizie kwanza Jua Kali jamani ya jana Jumapili, au mnasemaje? Yes, bwana, sasa kwa kuanza, jana tumemwona Madam Simba amefanikiwa kuingia katika nyumba ya profesa na sasa amepata kazi rasmi baada ya Mrs. Bill kumwambia Eva amsaidie anti yake kumwonyesha nyumba, lakini kazi zote ambazo zinapaswa kufanya. So after hapo tunamuona Madam Simba akiwa na Eva akiwa anamwambia kwamba sasa ni muda wake, kila mtu anajua kilichomleta katika ile nyumba, wasiingiliane. Na Eva akijaribu kucheza na mission ya Madam Simba atajua kwa nini yeye anaitwa Madam Simba. Vitisho vikali. Huku katika jumba hilo hilo la Profesa Bill naye Bill Jr tunamwona akiwa bado anatamba na kumwelezea rafiki yake kipenzi Juma namna ambavyo Eva anajilinda, namna Eva anavyozidi kumchanganya, kwamba Eva hataki kufanya lolote na Bill mpaka watumie kinga, kitu ambacho Juma kinampa mashaka, kwani Juma na Eva tayari wameshakutana mara kibao na Eva hakuwahi kumwambia Juma kitu chochote kuhusiana na swala hilo. Kunako Stella akiwa baada ya kujifanya mwamba mbele ya Felix na kumfukuza na kumwambia kwamba hahitaji chochote kutoka kwake na baba yake na kwamba hawezi kurudi katika hiyo familia. Baada ya Felix kuondoka, tunamwona Stella anabubujikwa na machozi, maumivu makali, akiwa anamuelezea mdogo wake namna ambavyo anapata shida, namna ambavyo baada ya kumwona Felix mapenzi yake yamerudi, hisia za mapenzi zimeamka, kitu ambacho yeye alijua atapona baada ya muda wote aliyokaa. Jamani, mapenzi yana take time to heal, lakini kwa Stella imekuwa kama inamkataa. Na upande sasa wa Luka tunamwona akiwa na mama yake anaongea naye na kumwelezea hisia zake, matamanio yake na namna anavyotaka kumwoa Femi, kwani anahisi anampenda, kitu ambacho mama yake anakipokea vizuri na kuonyesha kwamba ni muda sahihi sasa wa Luka kupata mwenza wake. Huku upande wa Femi sasa tunamwona yeye akiwa na Frank wakiwa wanasalimiana, wamekutana katika mgahawani, walipeana appointment, wana furaha, wanaelezeana namna ambavyo wamekumbukana, hawajaonana siku nyingi. Kitu ambacho tunamuona mtu akiwa anawapiga picha, huyo mtu na si mwingine ni Duke. Duke ambaye ni ndugu yake na Luka ambaye wanaitana binamu, anawapiga picha wao wakiwa hawajui. Kuu baada ya hapo Frank na Femi wanaamua kwenda nyumbani, ambapo kufika nyumbani tunashangazwa. Femi anaona sura mpya, sura ya mwanamume mwingine kabisa ambaye yeye anamtambua kwa jina la Tony. Je, Tony ni nani? Tony na Frank wana mahusiano gani na Femi? Huku upande wa pili, baada ya Duke kufika nyumbani, anamuonyesha Luka picha ya Femi akiwa anakumbatiana na Frank. Sasa jamani, itakuwaje? Na mnajua relation kati ya Frank na Luka kipindi kile kwa Maria. For more update jamani, naombeni msiache kufollow page zetu Instagram at CLOUDS TV, YouTube ni CLOUDS Media Live. Mimi ni Lito Mamu, tutakutana hapa hapa kupeana more updates za tamthilia hii.